Rushwa ya ngono inatutesa sana, kila unayemfuata anataka ngono. Ni maneno ya Linah Sanga ambaye ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo wasanii wa kike wanavyopitia changamoto kubwa sana kwenye mziki, akidai kwamba kila unayemfuata kwenye mziki basi anataka ngono. Yani ukimfuata DJ anataka ngono, presenter anataka ngono, sponsor anataka ngono. Sasa utatoa rushwa ya ngono kwa watu wangapi? Kusema ukweli, rushwa ya ngono imekatisha ndoto za mabinti wengi sana. Tuikemee kwa nguvu zetu zote. Hii ilishawahi kutolewa kuwa wasanii wengi wa kike huwa wanapitia kwenye changamoto hiyo, ambapo wanadai kwamba kila ambapo wanapitia huwa wanatakiwa kuomba ili waweze kujitoa kimwili ili waweze kufanikiwa, huku akidai kwamba wasanii wengi wa kike hadi kufanikiwa kwao huwa wanakuwa wamepitia mambo magumu zaidi kuliko aliyozungumza Linah, kwa kuwa kila unakayemfuata basi naye anataka uweze kushare kitanda kimoja na yeye. Lakini kwa upande wake ameweza kufunguka zaidi kwamba hadi DJ ukimpelekea kazi yako unamwambia CD hapa nataka akuombe mshirikiane tendo la ndoa, halafu baadaye ndipo aweze kuipiga ngoma yako. Hivyo akidai kwamba rushwa iliweza kukatisha ndoto za mabinti wengi zaidi.